Mzae manze ni kama anatuacha, god damn it. So ski latest news from trustable sources.
Tabu Kenya hii. Naomba watu wa makanisa, kama ni laana alipewa Raila, tumuombee itoke, atuache sisi Kenya tuwe huru.
Hoya guys, back to our YouTube channel. Mambo yamechemuka. Saizi ukiingia any church lazima utaambiwa uombee Raila Amolo Odinga because condition yake haiko venye ilikuwa. Raila Odinga's condition imekuwa worse, ama maisha ya Raila Amolo Odinga imekuwa worse kabisa pale hospitalini, mahali ambapo amekuwa admitted venye tunaongea saizi. Unajua guys, even Wafula Chebukati kabla aweze kuaga dunia, utakuja realizing that Kenyans walianza kutapakaa na mambo kwa mitandao venye saizi wameanza kutapakaa. And that's why makanisa, maaskofu, bishops and pastors wameamua delivering messages to Kenyans na kwa nchi tofauti tofauti ambao wanajua ambazo zinatambua Raila Odinga ili waweze kumwombea Raila Amolo Odinga. Juu saizi venye tunaongea condition yake haiko sawa. Unaona watu wangu, hali yake, afya yake imeworsen kabisa pale hospitalini. And William Ruto ameanza kuwa na wasiwasi juu ni huyu ndo William Ruto alikuwa ametarget kabisa ili aweze kumsupport in 2027. Unaona guys, juu William Ruto bado ana believe ya kwamba Raila Odinga bado ako na usemi. So itakuwaje Raila Odinga ameanza kuingia kwa ile mkondo ya Wafula Chebukati? Unaona Wafula Chebukati pia moments aliamua kutokuibia Raila Odinga kura 2022. After that, baada ya kurealize ya kwamba anaenda kutoa ushahidi jinsi ambavyo election ilifanyika, I think ilikuwa tu lazima aseme hizi kura ziliibwa, but Wafula Chebukati condition yake ikaharibika pia na akaanza kugonjeka until juzi ameaga dunia. Na kabla age dunia, kumbuka Wakenya walianza kuzungumza zungumza Chebukati, oh, condition yake imeworsen, hivyo venye Raila Odinga ameanza kuongelelewa sasa hivi venye tunaongea. And show my like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Sikiza kwanza.
Mzae manze ni kama anatuacha, god damn it. So ski latest news from trustable sources zinasema it's either mzae ako na Mwangangi ama bado amechill hapo Nairobi OC. Hii naona manze wamecancel celebration ya 20th anniversary. Ashindwa, what's going on? To be honest, I don't know how to feel about the news. Lakini kuna request moja tu, pin location bana.
Siwezi kusema mengi. Thank you very important.
The big question is, why did ODM in the last minute cancel their 20th year celebration that was going to be happening in Mombasa? And in connection to that, why is the leader of ODM, Raila Odinga, trending for health reasons? And of course, yesterday, we received reports that there was an influential political leader who was in critical condition in a hospital here in Nairobi. Again, other reports have started coming out that this influential political figure sought medical attention, critical one, 2 weeks ago abroad. Again, my question still stands. Where is Raila Odinga?
Breaking news. Inasemekana baba wa ODM Raila Odinga ako hali mbaya sana. Eh? Wanasema baba wa ODM Raila Odinga ako hali mbaya sana. Yaani ni mgonjwa sana na haonekani kwa public. Ha? Haonekani kabisa. Watu wajiuliza ni nini? Nini inaweza kuwa ni mbaya inafanyikia baba wa ODM, sio baba wa Kenya, baba wa ODM. Ha? Hii ndio reason inaweza kuwa hivi. Unajua saa hii Raila ako na stress kwa sababu Raila alikuwa na ground kitambo. Raila alikuwa anaitisha mikutano kubwa, watu wanajaa.
Lakini saa hii Raila mikutano yake ni ya matanga. Ni ya matanga. Mikutano ya Raila ni ya kwenda kuona watu wamekufa. Ha? Hiyo ndio amebakisha kuwa nayo, kwa sababu hawezi itisha watu wakuje stadium wajae. Eh? Siku hizi ni vigumu sana. Anangoja pale penye watu wamekuja kuomboleza, hapo ndio utapata Raila ameenda hapo. Eh? Kwa hivyo sisi kama watu wa opposition tunasema Raila inafaa ufike 2027. Yaani tukuangushe ukiwa na Kasongo flat. Eh? Hatutaki saa ile ya mapema, no. Tunataka ufike 2027. Kutoke hapa tutaki kujua, lakini 2027 ukue. Siku tunaangusha Kasongo pia wewe ukue hapo. Eh? Mulie wote kwa sababu Kasongo alikuwa analia jana. Haya, hivi leo wewe ni mgonjwa. Eh? Yaani kina waramba left, center and right. Eh? Imekuwa ni noma. Mmekosa sasa kuvumilia. Sasa mwingine akilia, mwingine anagonjeka. Kwa hivyo Raila, wewe toka kwa kitanda, amka, fanya zoezi, ufike 2027, tuwaangushe wote. Ha? Tuwaangushe wote. Hatutaki mtu, yani mtu mmoja aseme ni ule kwa sababu hakukuwa ndio sikushinda. Tunataka tushinde ODM ikiwa na UDA wote. Flat chini. Ha? Sababu nyinyi hapana, nyinyi mambo yenu sio mzuri. Eh? Sasa ile Wakenya wanaomboleza, nyinyi ndio huwa mnasherehekea mkipata cheo. Kwa hivyo pia sisi tunataka tuwashinde mkiwa pamoja, kwa sababu saa hii Raila ni ndugu ya Kasongo. Na Wakenya sisi ni ndugu ya sisi kwa sisi wenyewe. Eh? Kwa sababu mtu anatujali ni Gachagua na opposition, watu wa opposition ndio wanajali Wakenya, lakini serikali na mikora ya conman ya Raila hawajali watu. Kwa
Mazee, na cheki story hapa ati a Kenyan politician ni mgonjwa sana na ako kwa hospitali hapa Kanairo akipigania maisha yake, na wase wengi naona wana speculate that this is Raila Odinga because on X kuna hashtag quick recovery Raila Odinga yenye ina trend. So swali ni, Raila Odinga ni mgonjwa ama Raila Odinga ako sawa? Before tujue kama Raila Odinga ni mgonjwa ama ako sawa, kuna story yenye The Star gazeti walikuwa wamerun jana asubuhi, na story yenyewe The Star walikuwa wanasemaje? That Raila Odinga the last time alionekana in public, actually headline ilikuwa "Raila missing in action", alafu anaendelea kusema Raila Odinga the last time alionekana in public ilikuwa 2 weeks ago. Unanipata? Tulia, unataka, najua nataka kuniambia alionekana jana. Nasema saa as of jana asubuhi, sasa ndio akuja kutokelezea jana. Juu hata hii story mi pia nilikuwa nimeiona masaa ya asubuhi, nikienda tu kurekodi tu hivi kuuliza mahali penye Rao wako kidogo kidogo, ndio huyu ashatokelezea. Juu jana si ndio alitokelezea, kuna I think ni sizi yake ama sijui nani kwa familia yake alikuwa na graduate, so alikuwa ametokelezea, alikuwa na photo session, alafu bado alikuwa anapatiana 10 million kwa wase wa Gor Mahia, unajua yeye ni patron wao. So asubuhi sasa The Star before atokelezee, The Star alikuwa anauliza ako wapi Rao. The Star wanasema ndio aonekane 2 weeks ago, alitoka hapo akaenda hospitali Mayolo, kupelekwa hospitali Mayolo, akaenda health yake ikakuwa kuwa poa, akakuja akaekwa hospitali sasa iko Kanairo. Rao kufika Kanairo akakuwa advised that tafadhali mzee usiparticipate in political activities, yani in short Doki akaambia Rao apumzike, yani amedi, aache kujichokesha, atulie mazee, aache story mingi. Na sasa hivyo mazee, ndio The Star alikuwa ana explain mbona Rao hajaonekana nje hiyo time yote, ndio sasa akakuja kuonekana hapo hivyo mabaadaye, aka shut down hizo rumors za kama yeye ni mgonjwa ama ni aje. Tena sasa ndio nikacheki tena hiyo story tena jioni, na jioni bado mazee wasee wana speculate ni Rao bado ndio mwenye ni mgonjwa. So story ni huyu politician mwenye ako kwa hospitali ni Raila Odinga ama kweli watu ni kumwekelea wanamwekelea, na tuseme kama si Rao ni
That's why utakuja realizing that pale kwa church ya Pastor Ben ama Bishop Ben, Gen Z wamestorm pia pale, wakati ambapo walikuwa nahudhuria Thanksgiving ya Kaluma Boy.
Pia waliamua kuombea hadi Raila Amolo Odinga ili aweze kupata uponyaji. Na pale ilifurika guys.
Tunaingilia hapa. Uingie man. Hapa na unaanza kwa mimi sasa.
Hakika wewe naja mbele zako, naja mbele zako Ninakiri yale uyatendayo, hakika wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema. In heaven and on earth, Lord, you are exalted. Thank you because of revealing yourself in our generation. We do not take it for granted, our Father. You have taught us through your word, O God. And because I am just your vessel, I am just a pot of clay and you are the potter. You have spoken to your people. You have spoken to your generation. How I pray, Jehovah God Almighty, that your promises shall not tarry upon their lives. You have told us in the book of Judges, chapter number 11 and verses 4, that if we stay loyal to you, after some time, you shall remember us. We honor you and we glorify you. We pray today's service that the Holy Spirit endow us in the name of Jesus. Even as we welcome the grace of God, even as we welcome our bishop in the second service, we pray for the move of God.
Yale ambayo yanaendelea Kenya hii yaliandikwa kama kwa Biblia. Yeyote ambaye alienda kinyume na ahadi na mpangilio wa Mungu aliteleza na kuanguka. Ukiangalia Tower of Babel walienda.
Ukaangalia kule shetani na Mungu, shetani akapigwa dafrau akasoma. Kura tulipiga tarehe 8, tulipiga Raila Odinga chini. Kile mimi naomba Mheshimiwa Raila, please give Kenyans peace. Let Kenyans breathe peace. Let us nurture our people and grow the economy. Haiwezekani tangu tupate uhuru, kama si baba yako ni wewe unamletea. Bwana asifiwe. Na mimi namwambia Raila, wewe kama unataka maandamano, atunatetea haki yako. Ulikuwa kwa handshake, hata shilingi moja watu wa Tachoni, watu wa Bungoma hatukuona kwa handshake. Sasa ni maandamano gani anataka tuandamane na ni ya kumsaidia kufanya?